So we are reading and we are going to study the book of Romans
Tutasoma pia, tutaangalia kitabu cha Warumi
from chapter 4 from verse 17.
kuanzia 4, sura 4:17 ndogo yake.
Chapter 4 of the book of Romans
Kitabu cha Warumi 4
from verse 17.
ndogo 17.
So from verse 17, the Bible says, as it is written, I have made you a father of many nations in the presence of him who he believed, God who gives life to the dead and called those things which do not exist as though they did, who contrary to hope in hope believed, so that he became the father of many nations, according to what was spoken, so shall your descendants be. And not being weak in faith, he did not consider his own body already dead, since he was about 100 years old, and the deadness of Sarah's womb. He did not waver at the promise of God through unbelief, but was strengthened in faith, giving glory to God, and being fully convinced that what he had promised, he was also able to perform. And therefore it was accounted to him for righteousness. Now it was not written for his sake alone that it was imputed to him, but also for us. Hallelujah.
Amen.
But also for us it shall be imputed to us who believe in him who raised up Jesus our Lord from the dead. Look here, biblical faith is beyond being positive. Being positive is okay.
Mambo ya agano ni zaidi ya hapo.
Mambo ya imani. Praise the Lord. Being positive is okay, but faith in God is beyond being positive.
Kukua jinsi anavyosema ni katika imani ni zaidi,
Being positive is okay, but having faith is being persuaded. You are persuaded.
lakini kukua na imani ni kuwa na uhakika,
It's not just being positive.
si kuwa tu katika upande.
Having faith is having conviction.
Kukua katika sehemu utasema kwamba wacha tu nifanye ama niwe tu hapo, lakini kukua na imani ni kukua na uhakika.
It is not denying facts. Faith is not denying facts.
Imani haizuilii ukweli.
But facts are vitu yenye unaweza ona kwa macho. Hizo ndio facts. Facts are things that you can just see with your physical eyes. But truth, even though you don't see it, but it is the reality. It's the truth.
Ukweli ni mambo ambayo hata kama huyaoni yapo, lakini mambo ambayo unaweza ukayaona na macho pia ni ukweli katika lugha lingine.
Facts are not truth.
Mambo vitu za kuona na macho si ukweli, sio mambo asili ama sio uhakika.
Hallelujah.
Amen.
The things you see with your eyes
Vitu ambavyo unaona na macho,
can be fact. The word of God
neno la Mungu ndiyo ukweli.
is the truth. Praise Jesus.
Amen.
The word of God is not a fact. You can read the truth.
Unaweza soma ukweli, unaweza sikia ukweli,
You can hear the truth. But the truth, you cannot see it.
lakini huwezi ukaona ukweli
Until you believe it.
hadi wakati utaamini.
Praise the Lord.
Amen.
Until you believe the truth,
Wakati utaamini ukweli ndio utaanza kuiona.
that's when you will see it. Opaki Yesu.
Amen.
Facts
Mambo ya si ukweli ni mambo ambayo unaweza ukaona,
are things you can see. Meaning, facts are things you can feel.
ni vitu ama ni baadhi ya vitu ambazo unaweza ukahisi,
You can touch them.
unaweza ukayaguza.
It is a fact.
Hayo ni ukweli.
It is a fact that you feel sick.
Ni mambo ya kuona ama mambo ya, ni ukweli ambapo unaweza ukasikia.
Because the truth, you cannot feel it.
Sababu ukweli huwezi ukahisi.
Pak Yesu.
Amen.
The truth you cannot touch.
Ukweli huwezi ukaguza.
The truth you cannot see
Ukweli huwezi ukaona hadi utakapoamini.
until you believe it. When you believe it, then you will see it.
Ukiamini basi utaona.
It is a fact maybe you don't have a job. Ni kitu ya kuona kweli huna kazi.
Ni kitu ya kuona ya kwamba hauna kazi.
Because fact ni kitu unaweza ona.
Amen.
But the truth you can't see.
Lakini ukweli huwezi ukaona.
You can feel facts. You can feel low.
Unaweza ukaona uko chini ama unahisi uko chini.
It is a fact that you don't have money.
Pengine inaweza kuwa mambo ya si ukweli ya kwamba hauna pesa.
But the truth is not that. That is not what God says in His word.
Lakini ukweli kamili sio hivyo, maana hiyo sio kitu ambacho Mungu anasema.
So faith
Sasa imani
is being fully persuaded
ni kukuwa na uhakika mkubwa
that what God has said is true and can be dependable.
ya kwamba yale yote ambayo Mungu amesema ni ukweli na pia unaweza ukayaegemea.
Actually, faith
Kwa hakika imani
is only pegged on what God has said.
ni kuegemea kwa yale ambayo Mungu amesema.
Because what God has said is the truth.
Maana yale yote ambayo Mungu amesema, hayo tu ndio ukweli.
Opaki Yesu.
Amen.
What you hear from people or situation or circumstances is not the truth.
Yale ambayo unayasikia kutoka kwa watu, kutoka kwa changamoto ama kutoka katika hali yako, hayo si ukweli.
Truth is Jesus, the Word of God.
Ukweli ni Yesu Kristo, neno la Mungu.
Is the truth.
Yeye ndiyo ukweli.
Is the Word.
Yeye ndiyo neno.
So the Word is the truth.
Neno ndio ukweli.
Minus the Word, there is no truth.
Ukitoa imani hakuna, ukitoa neno hakuna imani.
So therefore, whatever you feel
Kwa hivyo chochote unahisi
may be a fact.
inaweza kuwa ukweli ambaye ya kuonwa.
It may be a feeling.
Inaweza kuwa ni ya kuhisi.
Whatever you feel may be a fact.
Yale ambayo unayahisi inaweza kuwa ni ukweli pasipo na uhakika.
Praise the Lord.
Amen.
But what you are reading in the Bible,
Lakini yale ambayo unasoma katika andiko, ahadi za Mungu, hayo ni ukweli.
the promises of God, those are the truths. So truth is only found in the scriptures.
Sasa ukweli unapatikana kwa Mungu, kwa andiko.
Praise Jesus.
Amina.
Hallelujah. Tell your neighbor, truth is only found in the Bible.
Amen. Mwambie mwenzako ukweli unapatikana tu katika andiko.
Truth is not found in what you feel, in what you feel, my sister.
Ukweli haipatikani kwa yale yote ambayo unasikia, dada yangu.
Truth is not found in what you see physically.
Hata yale yote ambayo unaweza ukayaona na macho.
Truth is found in the Bible.
Ukweli yapatikana katika andiko.
What God says is the truth.
Yale ambayo Mungu anasema ndio ukweli.
Hallelujah.
Haleluya.
So it is persuasion.
Ni kuwa na uhakika.
Fully persuaded on what God has said. That is faith.
Kukuwa na uhakika na kukuwa na uhakika kwa yale yote ambayo Mungu anasema.
Faith is the substance of things hoped for.
Imani ni chombo cha vitu ambavyo hazionekani.
What is the substance?
Ni nini chombo?
Something you can touch.
Kitu ambacho unaweza ukaguza,
Something you can see.
kitu cha kuonwa.
So what is the substance of faith?
Basi chombo cha imani ni nini?
The substance of faith is the word of God.
Chombo cha imani ni neno la Mungu.
For you to know when you are in faith or when you are not in faith is when you have the tangible word of God.
Ili ujue ya kwamba uko na imani ya Mungu ama huna, ni utajua tu wakati utajua neno la Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Faith you cannot touch without the word.
Imani huwezi ukaguza pasipo neno.
It is only by the word that you can touch faith.
Ni kwa neno tu ya Mungu ndio unaweza ukaguza imani.
Faith is the substance of things hoped for.
Maana imani ni chombo cha vitu ambavyo unatarajia.
So the word of God is what you have for faith.
Neno la Mungu ndio kitu ambacho uko nacho kama chombo ili upokee imani.
Praise Jesus.
Amen.
So when you have the word, then you have faith.
Basi ukiwa na neno, basi uko na imani.
Because Romans 10:17, the Bible says that faith comes by hearing, and hearing of the word of God.
Maana katika Warumi 10:17 inasema imani ija kwa kusikia na kwa kusikia neno la Mungu.
Praise Jesus.
Amina.
Faith comes only by the word.
Imani ija tu kwa neno la Mungu.
So when you are hearing the word, you are hearing faith.
Basi kama unasikia neno, unasikia imani.
When you take the word, you have taken faith.
Ukichukua neno, umechukua imani.
Praise Jesus.
Amina.
So in the book of Romans chapter 4, we are studying
Katika kitabu cha Warumi sura 4,
Abraham experience is the correct and right example of this kind of faith.
hali ya Ibrahimu ndiyo fundisho nzuri ndio fundisho nzuri kwa imani.
The clearest example
Hiyo ndio mfano bora sana katika imani.
is the experience of Abraham.
Hiyo ndio jinsi ya Ibrahimu.
So we want to see 5 principles of faith when we look unto the example of Abraham.
Tunataka tuzingatie kanuni 5 za imani tukiangalia Ibrahimu.
As we study this chapter 4 of the book of Romans,
Tukiangalia sura 4 ya Warumi,
this is the clearest, even in the year 2026, 2028, 2030, 2050.
hata mwaka ujao, mwaka 26, 27 ama 30,
When you will choose, my brother,
kama utachagua ndugu yangu,
when you will choose to be persuaded with what God says concerning you, your family, your finances, your job, your career, your education,
kama utachagua kuwa na uhakika kwa yale ambayo Mungu amesema katika mpato yako, familia yako, nyumba yako na kazi yako, basi utafanikiwa.
then you prosper. Then grace and peace will be multiplied to you.
Basi neema na imani itaongezwa kwako.
Praise the Lord.
Yesu asifiwe.
Number one, faith begins with what God has said.
Jambo la kwanza, imani.
Number one.
Jambo la kwanza ama kanuni ya kwanza, imani inaanza na mambo ya Mungu.
We see that in verse 17 of that book, Romans chapter 4.
Tunaona hiyo katika ndogo ama aya 17 ambayo tumesoma.
So you can read verse 17.
17 inasema, kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwahuisha wafu, ayatajae yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
So as you can see,
Basi tunavyoona
Abraham's faith did not start with circumstances.
imani ya Ibrahimu haikuanza na changamoto ama hali yake.
It started with God's word.
Ilianza na neno la Mungu.
God spoke before Abraham saw the results.
Mungu alinena kabla Ibrahimu kuona jibu.
Faith always has a word from God as its foundation.
Imani kawaida inakuwa neno la Mungu kama mizizi yake.
Praise Jesus.
Amen.
I have made you a father of many nations.
Nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi.
That is the word of God to Abraham.
Hilo ni neno la Mungu kwa Ibrahimu.
So Abraham's faith
Sasa Ibrahimu, imani
began and started the moment he heard the word and believed it.
ilianza wakati alisikia na kuamini neno la Mungu.
You want to see grace and peace being multiplied to you,
Unataka kuona neema ikiongezwa na amani ndani yako,
you got to have the word written.
lazima uwe na neno ambalo limeandikwa.
You have to hold on what is written.
Lazima ushikilie neno ambalo lililoandikwa.
Abraham's faith was pegged on what God has said.
Imani ya Ibrahimu iliegemea katika neno la Mungu aliyosema.
He didn't have a child.
Je, alikuwa na mtoto?
He didn't have a child.
Hakuwa na mtoto.
Praise the Lord.
Amen.
And look here.
Lakini tazama hapa,
He believed what God said.
aliamini yale Mungu alisema,
As it is written.
jinsi ilivyoandikwa.
Do you have what is written concerning your situation?
Je, uko na kitu ambacho kimeandikwa kuhusu changamoto yako?
Do you have what God has said concerning that situation you are going through?
Uko na neno ambalo liliandikwa kuhusu changamoto ambayo unayapitia?
Abraham had a situation.
Ibrahimu alikuwa na hali yake,
Abraham had a circumstance.
alikuwa na changamoto,
Abraham had a fact.
alikuwa na uhakika isiyoonekana, uhakika ambayo inaonekana.
Iliyoonekana.
Amen.
He had a fact.
Alikuwa na uhakika ya kuonwa.
The fact was, there is no child.
Ukweli ya kuona ilikuwa hakuna mtoto.
It was a fact.
Ilikuwa ni kitu ya kuona.
But God gave him a word.
Lakini Mungu akampa neno, na neno liliandikwa, nimekuweka tayari baba ya mataifa.
And it was written, I have made you a father of many nations. So between the fact
Sasa aliamini kati ya uhakika ya kuona
ya kitu ya kuona and the truth that God gave him,
na ukweli ambaye Mungu alipeana, Abrahamu akachagua.
what did Abraham choose? This is the clearest example.
Maana hii ndio mfano bora.
How you as a believer will expand your territory, yani prosper in your life, if you follow this clear example of Abraham.
Itakuwa ni jambo ambayo itakufanikisha katika mapato yako ukiamini na kuyafuata jinsi Abrahamu alifuata.
You want grace and peace be multiplied to you?
Unataka mwongezo wa neema na amani katika nyumba yako.
And by the way, you should know that when you have grace and peace,
Inapasa ujue kwamba ukiwa na neema na amani,
and especially if it is multiplied to you,
hasa wakati inaongezwa juu yako,
then you lack in no area.
sasa hakuna mahali utakuwa na ukosefu.
Because it is grace that gives you what you don't deserve from God.
Maana neema inakupa kitu ambacho stahili kwa Mungu.
Peace is having what you need
Amani ni kuwa na kitu ambacho unataka, na sio yale ambayo unataka tu,
and not just what you have, what you need. Peace gives you more than what you need.
hata inakupatia zaidi ya yale ambayo unataka.
Peace is shalom.
Neema, amani ni shalom, na shalom ni wokovu,
Shalom is salvation. Shalom is healing.
shalom ni uponyaji.
Yani shalom is peace in your finances, prosperity.
Shalom ni mapato yako, ama ni amani katika mapato yako.
When God tells you have peace.
Wakati Mungu anakuambia kwamba kuwa na amani, amen,
Praise the Lord. It means that have calmness.
inakwambia kwamba kuwa na utulivu.
When there was turmoil in the sea,
Wakati kulikuwa na dhoruba katika baharini,
when there was waves and the disciples were about to sink and die,
kulikuwa na dhoruba ndani ya baharini na wafuasi walikuwa karibu kufa,
Jesus just spoke peace.
Yesu akanena tu amani, akasema shalom.
Shalom. And that was settled. And that settled everything.
Shalom ikatatua kila jambo.
Hallelujah.
Amen.
What they need in that situation was peace.
Kitu ambacho walikuwa wanataka katika hali yao ilikuwa ni amani.
What you need when you are sick is peace.
Kitu ambacho nataka katika wakati wewe ni mgonjwa ni utulivu.
If you are sick, I declare peace, meaning you are healed.
Kama wewe ni mgonjwa, ninasema ya kwamba umeponywa na hivyo unapokea uponyaji.
Healing. So God is saying, He will multiply grace and peace to you.
Mungu anasema atazidisha neema na amani ndani yako,
But you must choose to walk with the clearest example of Abraham.
lakini lazima uchague ili uenende na mfano asili ya Ibrahimu.
I have made you father of many nations.
Nimekuweka baba ya mataifa mengi.
That is the truth, but not the fact.
Hiyo ni ukweli, lakini si ukweli ya kuonwa.
The fact was, Abraham had no child.
Ukweli ilikuwa wa Abrahamu hakuwa na mtoto, lakini ukweli hakika,
But the truth is saying, I have made you father of many nations.
nimekuweka baba ya mataifa.
Praise the Lord.
Amen.
The truth is, every believer has already been blessed with every spiritual blessings in the heavenly place.
Ukweli ni kila mwamini tayari amebarikiwa katika baraka zote za kiroho katika ile nchi ya mbingu,
But the fact might be speaking opposite.
lakini ukweli ya kuona inaweza nena kinyume.
Vitu za kuona, ukweli ya kuona, yes.
Ukweli ya kuona inaweza nena kinyume.
Praise the Lord.
Amina.
But the truth is that you are blessed.
Ya kwamba ukweli ya kwamba umebarikiwa, ukweli ya kwamba umeponywa, ukweli ya kwamba unafanikiwa, ukweli ya kwamba unasonga.
The truth is that you are healed. The truth is that you are prosperous. The truth is that you are a success. That is the truth according to the word of God.
Hilo ni ukweli kulingana na neno la Mungu kama mwamini.
As a believer. But the fact can be opposite.
Lakini ukweli wa kuona inaweza kuwa kinyume.
Vitu za kuona inaweza kukuchanganya.
You can be confused with the things that you see.
So God wants you to walk by faith,
Sasa Mungu anakutaka uende katika imani,
not on the things you see.
sio kwa yale ambayo unayaona.
God wants you to believe his word
Mungu anataka uamini neno lake
beyond facts that you see and you experience.
zaidi ya yale ambayo unaona na hata yale ambayo unaweza ukayafikia.
Hallelujah.
Amen.
Mtoto wa Mungu, it is either utembee kwa imani ama uta collapse.
As a child of God, it is either you walk in faith or you lose it.
You cannot reason with faith.
Huwezi ukajibishana na imani.
Imani ni kuwa na kichaa ya mbinguni, kichaa ya mbinguni.
Faith is having that madness of heaven.
What you see,
Kitu ambacho unaona, unakataa kuamini hilo,
you refuse to believe. But you believe what you don't see.
lakini
That is kwako ni kichaa.
unaamini kitu ambacho huoni. That's why nasema it is madness.
Hallelujah.
Amen.
Because God is telling you, I have made you a father of many nations.
Because Mungu anakuambia nimekuweka tayari kwa baba ya mataifa.
Yet, what you see
Ndiyo, yale ambayo unayaona
is that there is no child.
ni ya kwamba hakuna mtoto.
But God is saying, I've made you father.
Na Mungu anasema nimekuweka kuwa baba.
Not I will make you a father of many nations.
Sio nitakuweka baba ya mataifa.
God is saying, I have made you father of many nations.
Mungu anasema tayari nimekuweka baba mataifa mengi.
But the fact is opposite.
Lakini ukweli ya kuonwa ni tofauti.
You don't see a child.
Hauoni mtoto.
Leave alone being a father of many nations. Even a single child is not there.
Wacha hata kwa baba ya mataifa mengi, hata mtoto mmoja hakuna.
God's word says that you are rich.
Mungu anasema kwamba wewe ni tajiri,
And yet even the job you don't have.
hata kazi yenyewe ndiyo hauna.
God is saying that you are a father and yet you don't have a child.
Mungu anasema wewe ni baba, lakini mtoto hauna hata mmoja.
God is saying you are healed and yet you are tested. You feel sick.
Mungu anasema umeponywa, lakini wewe ulipimwa ukapatikana bado uko na ugonjwa.
God says it's in his word, by his stripes you are healed.
Mungu anasema katika neno lake, kupitia mapigo yake uliponywa.
That is the truth. That is the truth.
Hilo ni ukweli.
But the fact can be opposite.
Lakini ukweli ya kuona inaweza kuwa tofauti.
You feel sick, you can see it, it can be tested, and actually, you can be given a paper
Unahisi ugonjwa, unaweza ona, inaweza pimwa, na kwa kweli unaweza pewa hata cheti ambaye inaitwa ujumbe, na ujumbe itakuwa inasema uko na ugonjwa ambao ni asthma, uko na tuberculosis, uko na ukimwi.
called report. And the report says you have asthma, tuberculosis, HIV. You look here.
Tazama hapa, hiyo ni ujumbe na pia ni ukweli ya kuonwa na macho,
That is a report. And it is a fact. But it does not mean that that is the truth.
na haimaanishi ya kwamba hiyo ni ukweli.
As I have said, according to the word of God,
Jinsi nilivyosema, kulingana na neno la Mungu,
truth is only found from God's word.
ukweli inapatikana tu kwa neno la Mungu.
Only God speaks the truth.
Maana kwa Mungu tu ndio Mungu husema ukweli.
I want you to leave this place today with one message.
Nataka ukitoka hapa leo utoke na ujumbe mmoja
That in this world,
ya kwamba katika ulimwengu huu
your circumstances are not the truth.
changamoto yako ama hali yako si ukweli.
What people say is not the truth.
Yale yote ambayo yanasemwa na binadamu si ukweli.
What you feel is not the truth.
Yale ambayo unayahisi si ukweli.
What you see physically is not the truth.
Yale ambayo ya kuona na macho si ukweli.
The truth is what God says in His word.
Ukweli ni yale ambayo Mungu anasema katika neno lake.
The truth is from God,
Ukweli yatoka kwa Mungu,
not from what you see physically.
sio kwa yale ambayo unayaona na macho.
So should you believe the truth,
Maana kama hujaamini ukweli,
that's when you will see the good results.
ukiamini neno la Mungu ndio utaanza kuona matokeo mzuri ya Mungu.
If you believe your facts,
Kama utakapoamini yale ya kuona na macho,
you will remain there.
utabakia pale pale,
You will continue seeing the facts.
utazidi kuona ya kuona na macho.
So truth and fact are two different things.
Ukweli na ukweli usio ukweli ambaye inaona na macho ni vitu ambavyo ni tofauti.
Facts are things you can smell.
Ya kuonwa ni vitu ambavyo unaweza ukanusia,
Facts are things you can touch.
unaweza ukaguza.
Facts Are things you can see with your naked eyes.
Unaweza ukayaona katika macho yako ya nje.
You can see the virus.
Unaweza ona vidudu, unaweza ukaona.
You can see them. You can see you have no money.
Unaweza ona una fedha.
Hauna fedha.
Amen.
You can see them.
Unaweza ona.
You can see the mountain.
Unaweza ona milima.
You can see the giant. You can see you don't have papers.
Unaweza ona una pepa, karatasi.
You can see you did not do well in school.
Unaweza ona ya kwamba hukufanikiwa katika masomo.
You can even see your performance.
Hata unaweza ona matokeo yako.
Those are things you can see. They are facts, but not the truth.
Ni vitu za kuona lakini si ukweli.
You can even feel them.
Unaweza hata ukahisi.
You can feel you don't deserve it.
Unaweza hisi ya kwamba hustahili.
You can feel sick.
Unaweza hisi wewe ni mgonjwa.
You can feel losing
Unaweza hisi ni kama umekosea.
the battle. But look here.
Lakini tazama hapa.
God is coming with the truth.
Mungu anakuja na ukweli.
And God is telling you the truth.
Mungu anakuambia ukweli.
And the truth is what you should believe.
Na ukweli ndio kitu ambacho unafaa uamini.
So God is giving us a clearer, clearer example in Abraham.
Sasa Mungu anakupa mfano mzuri katika maisha ya Ibrahimu.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
So the Bible says, I have made you father of many nations.
Andiko lasema kwamba nimekuweka tayari kuwa baba ya mataifa mengi. Andikwa.
Look here. Whatever you see or feel or smell or touch,
Tazama kitu ambacho unaona, unahisi, unaguza.
do you have what is written
Je, uko na kitu ambacho kimeandikwa katika hiyo laini?
in that area? Do you have the word of God?
Je, uko na neno la Mungu kweli?
Look here. For Abraham's sake,
Kwa niaba ya Ibrahimu
he had a fact
alikuwa na ya kuona na ukweli.
and a truth. The fact was,
Ya kuona ilikuwa ukweli, ya kuona ilikuwa hakuna mtoto.
there is no child. That was a fact.
Ilikuwa ya kuona.
That is what he could smell.
Hiyo ni kitu ambacho angenusia,
That is what he could feel.
angehisi.
Akienda bedroom 2, no child. Bedroom 3, no child. It was a fact.
Ilikuwa ni ya kuona,
But he also had the truth.
lakini pia ilikuwa na ukweli.
Abraham, as it is written, I have made you father of many nations.
Abrahamu, jinsi ilivyoandikwa, nimekuweka kwa baba ya mataifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Do you have what is written
Je, uko na jambo ambalo limeandikwa katika hali yako, katika changamoto, chochote ambacho unapitia?
in your situation, in your circumstance, whatever you go through? Hallelujah. Do you have the truth?
Haleluya. Je, uko na ukweli? Amen.
And the Bible says that God who give life to the dead and call those things which do not exist as though they did. He called things that are not as though they are.
Anayataja yale yasiyokuwako kana kwamba yako.
God is not calling things that are not as though they will be.
Mungu aiti ama ataji yale vitu ambavyo hazipo kana kwamba zitakuwa.
God called things that are not there, as though they are.
Mungu anayataja yale ambayo yasiyokuwako kana kwamba yako.
So Abraham is not having no child. It is childless.
Ibrahimu bado hana mtoto,
And it is a fact.
na hiyo ilikuwa ni ya kuona na macho.
Look here, brethren, you have to be persuaded with what God has said concerning you beyond those facts, things you can see, smell, feel, and sight.
Ndugu yangu ama dada yangu, lazima uwe na uhakika kwa yale ambayo Mungu amesema, zaidi ya kuona, ya kuhisi, kuona, kuguza na hata kuyasikia.
Praise Jesus.
Amen.
Faith begins with the word which God has spoken.
Imani yaanza na neno la Mungu na vile Mungu amesema,
Not what you feel.
sio kwa kuhisi kwako, sio changamoto yako.
Not your circumstances. Ati mimi najua Mungu atanitendea.
I know that the Lord will do for me.
Atakutendea nini?
How will he do it for you?
What written word do you have?
Je, wewe uko neno gani ambalo limeandikwa?
Mimi naamini tu Mungu hatani disappoint.
I just believe my God.
Okay, God will not disappoint you, yes, he promised.
Ndio Mungu hata kuaibisha.
But what is the written word you have for that situation?
Wewe uko neno gani ambalo limeandikwa la Mungu?
In the situation of Abraham,
Katika hali ya Ibrahimu,
In his situation, God gave him a word.
Katika hali yake Mungu alimpa neno jinsi ilivyoandikwa,
As it is written, I have made you father of many nations.
nimekuweka kuwa baba ya mataifa.
So in your situation, what written word do you have?
Katika hiyo hali, wewe uko neno gani ambalo limeandikwa?
Because that is what brings faith.
Maana hilo ni kitu ambacho kinaleta imani.
Faith comes by hearing, and hearing of what God has said.
Imani ija kwa kusikia na kusikia yale ambayo Mungu amesema.
So if you have no word of God, you have no faith.
Kama huna neno la Mungu, hauna imani.
You have what is called hope.
Uko na kitu ambacho inaitwa tumaini.
It remains hope.
Inakuwa tumaini.
Hallelujah.
Amen.
Faith
Imani
is calling things that are not as though they are.
inaita vitu ambavyo haviko kana kwamba yako.
That's how God operates.
Hivyo ndio basi Mungu hutenda.
So Abraham have no child,
Ibrahimu hana mtoto,
but God called things that are not as though they are.
lakini Mungu anaita vitu ambavyo haviko kana kwamba viko.
And he's telling Abraham, I have made you father
Na anaambia Ibrahimu, nimekuweka baba mataifa mengi.
of many nations. So he's a father, even though no child.
Sasa yeye ni baba hata kama hana mtoto hata mmoja.
The fact says he's no child, it is childless.
Ya kuona na macho ya kwamba hana mtoto.
Wajaluo wanasema migumba.
Wajaluo wanasema tasa.
Ni migumba.
Tasa.
Opak Yesu.
Amen. Miguu.
Ma migumba.
Huyo ni tasa.
To Nyasaye to wacho ni in gi nyithindo. In gi nyithindo.
Lakini Mungu anasema wewe ni baba ya watoto, uko na watoto.
To facts wacho ni ionge nyathi.
Lakini ya kuona inasema hauna.
Ionge nyathi.
Hauna mtoto, hauna pesa, hauna mali,
Ionge pesa. Ionge mwandu. Ionge ngima.
hauna uzima.
Ionge. But according to God, in go, in go, in go.
Hali ya kuona inasema hauna, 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 lakini katika ukweli ya Mungu inasema uko nayo.
So God spoke before Abraham see results.
Mungu alinena kabla Ibrahimu kuona tokeo.
Oh, my sister, faith always walk with the word of God.
Dada yangu, imani kawaida huendana na neno la Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Faith always have the word of God as its foundation.
Imani inakuwa neno la Mungu kama mizizi yake.
So that when God has spoken,
Ili wakati Mungu amenena,
you also start speaking as God has spoken.
ni wewe pia unaanza kusema jinsi Mungu amesema.
So if God say you are by his stripes you are healed,
Ili Mungu akisema kwamba kupitia mapigo yake uliponywa, basi hivyo ndio unaanza kusema nawe pia.
then that is the same thing you speak. Because that is the truth.
Maana hiyo ndio ukweli.
The fact might be you have been tested and the report say you have asthma.
Ukweli ya kuona, ya mambo ya kuona na macho inaweza sema ya kwamba umepimwa, umepatikana uko na asthma.
But the truth,
Lakini ukweli asili kupitia mapigo yake.
by his stripes you are healed. Hallelujah.
Haleluya.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Oh, how are you, Abraham?
Uko vipi Ibrahimu?
And he's telling you, yes, call me father of many nations.
Then it tell that, alafu nakwambia niite baba ya mataifa mengi.
And you will say, huh? Did you say father?
Then je, ulisema wewe ni baba?
Father of who?
Baba ya nani?
Of many nations. Call me father.
Niite baba.
Like wewe unafaa uambie watu, call me prosperous.
The people that niite tajiri.
Call me healthy.
Niite mtu ambaye ako na afya bora.
Opaki Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Call me successful.
Niite mtu wa mafanikio.
Call me success.
Niite success.
Even if I have failed, that can be a fact.
Hata kama sijafaulu. Hiyo inaweza kuwa ya kuona.
But that is not the truth.
Lakini hiyo si ukweli.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
In this world you will meet with facts.
Katika ulimwengu utakumbatana na mambo ya kuona.
But where you will get the truth is in the Word of God.
Lakini mahali pa kupata ukweli ni katika neno la Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
So the Bible says in Numbers chapter 23 verse 19
Andiko inasema katika Hesabu 23,
that faith, God is not a man. Numbers 23:19. The word he speaks looks like a lie, but he's not a liar.
neno ambayo anatamka inaonekana pengine ni ya uongo, lakini yeye si muongo.
Because what God says in his word
Maana neno ambayo Mungu anasema katika neno lake
is challenged by facts.
inapewa changamoto na hali ya kuona na macho.
But truth is super or glorious, is mightier than facts.
Lakini ukweli ni mkuu, ni zaidi.
Opak Yesu.
Amen.
Look here. God is the only one who cannot lie.
Mungu peke yake ndiyo mtu awezi akakudanganya.
He's not a man to lie,
Pia si binadamu akapate kusema uongo, ama mwana wa binadamu akapate kujuta.
nor a son of man to repent. Has he spoken?
Jinsi anavyosema, je, hatalitenda?
Will he not do it? Has he spoken?
Iwapo amesema, swali ni hili: je, kuna neno ambaye Mungu amesema?
And the question is, do you have what God has said? Many people say that I am believing God.
Watu wanasema nimeamini Mungu.
It will not be permanent.
Haitakuwa ya milele.
My situation must change.
Lazima changamoto yapite.
We do prayer, we even do prayer and fasting,
Hata kama utaomba na kuombe na kusali, ambaye ni nzuri,
which is okay. But we heard and we believe facts than believing faith. Oh, sorry, believing the truth.
lakini tunaamini vitu za kuona zaidi ya ukweli.
Faith is being persuaded that what God has said in His word is the truth and nothing can change it.
Ukweli ni kuwa unaamini yale ambayo Mungu amesema na huwezi ukabadilisha na huwezi ukaongeza na lingine.
Read it again. God is not a man to lie, nor a son of man to repent. Has he spoken? What he spoke, he will do. He's not a liar.
Yeye si muongo.
He's not a politician.
Yeye sio mwanasiasa.
He's not like your pastor.
Sio kama pasta wako.
He's not a man.
Yeye sio binadamu.
He is different God.
Yeye ni mtu tofauti.
If God has spoken it, my sister, he will make it good. He himself will make it good. Not you. Look here. You, faith is not trying harder.
Imani sio kwa kujaribu sana.
Faith is resting on what God has said.
Imani pumziko kwa yale ambayo Mungu amesema,
That God is able and God is faithful to make it good.
ya kwamba Mungu anaweza na Mungu anaweza kuyatenda kuwa yote sawa.
Ah, praise the Lord.
Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Faith is being persuaded
Imani ni kuwa na uhakika
that what God has said, he will make it good.
ya kwamba yale ambayo Mungu amesema atayatekeleza,
That what he said, he will do.
maana amesema atatenda.
And you rest there.
Kisha unapumzika pale, unakuwa na uhakika.
You are persuaded. Just like you are persuaded that that chair can carry you and you are sitting on it.
Jinsi ulivyokuwa na uhakika kukiketi katika kiti chako, ukasema kiti hiki kinaweza ikanibeba.
Wengine wanalala. Do you know why analala? Akona assurance that that chair is able and capable to carry him or her even while she is sleeping.
Sababu yake ya kulala ni kwamba ana uhakika na anaamini kiti ambacho amekikalia, ya kwamba kiti hiki hakiwezi kikaniangusha.
Praise Jesus.
Amen.
Oh, look here. Huwezi lala kama uko juu ya ngazi.
You cannot sleep when you are on a ladder.
Paki Yesu.
Amen.
But look here, faith is having assurance that it is well.
Imani ni kuwa na uhakika ya kwamba iko sawa.
When God says it is well, then it is well.
Mungu akisema iko sawa, basi iko sawa.
Opaki Yesu.
Amen.
No matter the circumstance, no matter the bumps, no matter the mountain, no matter the report.
Haijalishi changamoto, haijalishi mlima, haijalishi mlima, haijalishi ni nini,
The report might be opposite the truth.
ujumbe inaweza kuwa tofauti.
But faith is being persuaded and having that assurance that what God has said is the truth. That is what I will see.
Ukweli ni kuwa na uhakika ya kwamba yale ambayo Mungu amesema ni ukweli, na hiyo ndio kitu tutaona.
That is what you will see. So God is saying, trust me.
Mungu anasema katika neno lake ya kwamba mniamini, niamini, mimi si mtu.
Trust me. I'm not a man. Maybe you have been lied to.
Pengine umekuwa ukidanganywa, watu wakakupa ahadi mengi ambaye hata hawakufikisha, ikakuvunja moyo.
People gave you promises which they did not fulfill. People broke your heart. Ah, my sister, walikupea ma promises mingi mingi, mzuri mzuri.
Ah, dada yangu, you had many promises, many promises, basi wakakosa kuyatekeleza, hawakuyafikisha ahadi zao.
They did not do it. They did not fulfill those promises. God is telling you,
Mungu anakwambia
don't judge your situation by what they say. Me, I'm not a man.
usiangalie hali yako na uanze kujipea hukumu, mimi si binadamu.
Look on what I say, God is saying, and focus on it.
Tazama yale ambayo ninayasema, kisha uyaangalie na kuzingatia, kisha uwe na uhakika ya kwamba yale ambayo ninasema hayo ndio ukweli, hiyo ndio ukweli, na utaona.
And be persuaded that what I say is the reality, is the truth. And you will see it. My sister, just as Abraham believed God
Dada yangu, jinsi Ibrahimu aliamini Mungu na akakataa,
and he refused to focus on his situation, on his circumstances.
alikataa kutazama hali yake, alikataa hali ya kuona
He refused the fact that he didn't have a child, he refused that.
hali yake ya kwamba hakuwa na mtoto, alikataa hiyo.
Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
God is telling you, trust me, I'm not a man.
Mungu anakuambia kwamba Niamini mimi si binadamu.
Me, I'm not a man to lie to you, nor a son of man to repent.
Mimi sio mtu niseme uongo kwako, ama mwana wa binadamu nikapate kujuta, na mimi sibadiliki.
I will not change. He told Jacob that I did not tell Jacob to seek me in vain.
Akaambia Yakobo ya kwamba sikumwambia tu Yakobo anitafute tu kwa bure.
I believe that is Isaiah 45.
Naamini ya kwamba ni Isaya 45.
I did not tell Jacob to seek me in vain. My sister, my brother, God did not told you and he did not say to seek him in vain.
Si kuambia tu Yakobo anitafute tu.
It is not in vain.
Mungu hakukwambia kwamba kumtafuta kwako ni bure.
You can trust God.
Unaweza ukaamini Mungu.
My sister, watu wamekuvunja roho.
Dada yangu, people have injured your heart,
God, your father, is not like man.
lakini Mungu ambaye ni baba yako sio kama binadamu.
Usimcompare na wale wanaume.
Don't compare him with all those men.
Usimcompare na wale ma-uncles.
Don't compare your God with your uncle.
Usimcompare na wale ma-aunties.
Don't compare your God with your aunt.
Usimcompare na wale ma-fathers, earthly fathers
Don't compare your God with your aunt, earthly father.
and earthly mothers.
Na mama wa dunia wanaweza wakakuvunja moyo.
They can disappoint you. But God is saying, trust me, I am God.
Fiwe. Mimi ni Mungu,
I will not repent on what I've said.
sitajuta kwa iwapo nimesema.
I will not repent. The word repent is change of mind.
Mambo ya kujuta ni kubadilisha wazo.
Unajua, the people who don't know the word repentance think that repentance is crying.
Wale ambao hawajui maana ya kutubu wanadhani ya kwamba kutubu ni ila hali ya kulia.
The word repent in Greek is metanoia,
Neno tubu ama toba katika lugha ya Greek ni metanoia, inamaanisha
meaning change of mind.
ni badilisha ama kubadilisha wazo.
You change your mind.
Unabadilisha wazo lako.
Because as a man thinketh, so is he.
Maana jinsi binadamu anavyofikiria hivyo basi alivyo.
So if you are a sinner, God is telling you repent, meaning change your mind and believe Jesus.
Kama wewe ni mwenye dhambi, Mungu anakuambia kwamba tubu, namaanisha badilisha wazo lako kisha uamini Mungu.
Change your mind and trust Jesus.
Badilisha wazo lako na kuamini Yesu.
Oh, back Yesu.
Yesu asifiwe.
And in every situation of life,
Katika hali yako ya maisha,
even in the area of finances, God can tell you change your mind.
hata katika hali yako ya mapato, Mungu anaweza kuambia ya kwamba badilisha wazo lako.
You thought that by your ability you will become rich.
Ulidhani ya kwamba katika uwezo lako utakuwa tajiri.
God is telling you change your mind.
Mungu anakuambia kwamba badilisha wazo lako.
Repent.
Tubu.
It is by grace that I make you rich.
Ni kwa neema ndio nakuweka kuwa tajiri.
So repentance is change of mind.
Basi toba ni badilisho la wazo.
So when God says that I am not a man to repent, he's telling you that I'm not a man to change my mind.
Wakati Mungu anakuambia kwamba mimi si mwanadamu nikapate kujuta, anakuambia kwamba mimi si binadamu nikapate kubadilisha wazo langu.
Because if repentance is crying and wailing, do you think God will be wailing somewhere? Oh, forgive me. Who is forgiving him?
Kama kutubu ni kulia ama kukaa mahali na kulia, je, unadhani Mungu alikuwa ako tu mahali akilialia hivyo?
Who is forgiving him? Because many people tie repentance with forgiveness. Forgiveness is a person, Jesus Christ.
Msamaha ni mtu Yesu Kristo.
The Bible says in Acts chapter 13 verse 38 that through this man Jesus is preached to you forgiveness of sin.
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 38 Biblia inasema ya kwamba kupitia huyu mtu mnahubiriwa msamaha wa dhambi.
Repentance has got nothing to do with forgiveness.
Msamaha, toba haiegemei katika neno ambayo ni ya msamaha.
But for you to be forgiven, especially in the dispensation of the New Testament, this dispensation of grace,
Wewe ili usamehewe hasa katika hii agano jipya ya neema,
you have to change your mind
lazima ubadilishe wazo lako na kuamini Kristo.
and believe Christ. But changing your mind alone is not enough and cannot save you.
Na kubadilisha wazo lako peke yake hiyo haitoshi.
Let me put it this way.
Wacha niweke hivi.
Repentance alone in the new covenant cannot save you.
Toba peke yake katika agano jipya iwezi ikakuokoa.
Because even before Jesus came,
Maana hata kabla Yesu kuja kulikuwa na toba, kulikuwa na mambo ya kutubu.
there was repentance. There was repentance. People were repenting.
Watu walikuwa na tubu, lakini hawakuwa na wokovu.
But they did not have salvation. They did not have salvation.
Hawakuwa na wokovu.
Salvation is a person.
Wokovu ni mtu.
Salvation is Jesus.
Wokovu ni Yesu.
And when you receive Jesus, you receive salvation.
Na ukimpokea Yesu umepokea wokovu.
And if you are here and you believed Jesus in this our crusade,
Na kama uko hapa na uliamini Yesu katika mkutano wetu wa hadharani, Ukapokea wokovu katika mkutano wetu.
you Salvation in our crusade, I want to tell you your forgiveness of sin.
Nataka nikwambie kwamba wewe umesamehewa dhambi.
That day you believed in Christ,
Siku hiyo ambayo uliamini kwa Kristo,
that day you received Jesus in you, you received forgiveness of sin.
hiyo siku ulimkaribisha Yesu ndani yako. Ulimkaribisha na kukaribisha msamaha wa dhambi.
Your sins have already been forgiven
Dhambi zako zote tayari umesamewa.
because Jesus is your forgiveness of sin.
Maana Yesu ndio msamaha wako wa dhambi.
Hallelujah.
Haleluya.
But repentance is merely, or it is a change of mind.
Lakini toba,
Human being, we were created to walk or direct our path in the way we think.
binadamu tuliumbwa ya kwamba tunaweka fikira zetu katika mwelekeo wetu.
If you think wrong,
Kama una mawazo lako ni kombo,
you will end up in a wrong destination.
utafikia mwisho wako mahali pabaya.
If you think right, you will end up in the right direction.
Ukifikiria vizuri, utafikia katika mwelekeo mzuri.
As a man thinketh, so is he, it is written.
Jinsi binadamu anavyofikiria, jinsi alivyo, basi katika agano limeandikwa.
So if you think evil,
Kama unafikiria mawazo lako ni mabaya, maovu, utabakia pale katika uovu.
you will end up doing evil. If you think sin consciousness,
Kama unafikiria ama unawaza dhambi, utabakia pale ukitenda dhambi.
you will end up sinning. Actually, if you know you are righteous and believe you are righteous,
Na wacha nikwambie, ukiamini na unajua kwamba wewe ni mwenye haki,
you will end up walking righteously.
utabakia ukienenda katika uhaki.
A man was created, men were created, we were created to walk and go in the direction of our thinking or of our thoughts.
Binadamu tuliumbwa tuelekee katika mtindo wa fikira zetu.
So God cannot change his mind.
Mungu hawezi badilisha wazo lake.
If he has spoken a word, he cannot repent.
Akishasema neno hawezi akajuta, hawezi akabadilisha neno lake.
He cannot change his mind. Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
He cannot change.
Hawezi akabadilisha.
So number two, faith is being persuaded
La pili, imani ni kuwa na uhakika
beyond natural facts.
zaidi ya mambo ama vitu za kuonwa na macho.
That is exactly what we are seeing in the example of Abraham.
Na hiyo ndio ukweli ambayo tunasema katika Ibrahimu.
We see it in the life of Abraham.
Tunayaona katika maisha ya Ibrahimu.
His faith was beyond the natural facts.
Imani yake ilikuwa zaidi ya mambo ya kuona,
Ya vitu ya kuona.
vitu ya kuona.
Opaki Yesu.
Amen.
His faith was super.
Imani yake ilikuwa zaidi.
In verse 18, Romans chapter 4 verse 18,
18, Warumi 4:18,
the Bible says, who contrary to hope, in hope believed, so that he became the father of many nations, according to what was spoken. So shall your descendants be. He was persuaded beyond the facts that he could see.
alikuwa na uhakika zaidi ya vitu za kuona.
Praise Jesus.
Amen.
The Bible says that who contrary to hope, in hope, he believed. Because this is where faith of many believers are being challenged. That area.
Maana hapa ndiyo mahali imani ya waamini wengi inakuwa na changamoto.
That area. You believe God, and it reached a time
Unaamini Mungu, kisha inafika wakati
where hope is fading away.
mahali sasa tumaini inakufa ama inaisha.
Then if it fades away,
Ikianza kudidimia,
it fades away with your faith.
inaisha na imani yako.
That's why many people believe God, but for a period of time. So that if your expectation 2 weeks or 1 month, you don't see it, then it fades away and it goes with your faith.
Basi unaanza kuamini, ukiona haijafanikiwa baada ya miezi ama siku kadhaa, unaanza kukufa roho katika imani yako.
Verse 18 na Kijaluo.
Inasema kata ka gima miye geno ne onge, Ibrahimu noyie.
Yes. Lungene, nochopo a time, nochopo period, ma gima nyalo miyo Abraham bed gi geno, gi yie ne onge koro, onge.
Ilifika wakati ambapo kitu cha kumpa tumaini Ibrahimu haikuwa.
Faith has faded away. Hope has faded away.
Tumaini limedidimia.
He had no hope.
Hakuwa na tumaini lolote.
Ochopo kama koro gima nyalo miyo Abraham geno koro onge.
Ilifika wakati ambapo jambo la kumpa tumaini Ibrahimu haikuwa.
And that's where many believers fail.
Na hapo ndio waamini wengi wanakosea.
But according to this example of Abraham,
Lakini kulingana na hii mfano wa Ibrahimu,
faith, hope was fading away,
tumaini ilikuwa inaisha, Lakini andiko nasema katika bado aliamini tu
but But the Bible says, in hope, he still believed. Yani, he made sure
ya kwamba alikuwa na uhakika
that even if hope fades away,
ya kwamba hata kama tumaini litaenda,
God is faithful, I will not lose my faith.
Mungu bado ni mwaminifu, sitakosa kuwa na imani.
Gima miyo Abraham bed gi geno koro onge.
Jambo la kumpa Ibrahimu kuwa na tumaini haiko.
We give up too easy, too easy.
Tunakufa moyo kwa urahisi sana.
Abraham was not like that.
Ibrahimu hakuwa hivyo.
Ne nyathiwa, tunakata tamaa haraka sana.
Ona dada yangu, Chunywa tho piyo piyo.
Huyu Abraham, God told him, you are a father of many nations. 5 years, no child still.
Mungu alinena na Ibrahimu akamwambia utakuwa baba ya mataifa. Baada ya miaka 5 hakuna mtoto.
Between when he was given the promise
Kati ya miaka aliyopewa ahadi
and the time he was now seeing the result
na wakati sasa ambapo anaona jawabu ilikuwa ni zaidi ya miaka 25.
was over 25 years. But mochopo kama koro kata gima nyalo miyo Abraham geno koro onge.
Ilifika wakati ambapo hata jambo la kumpa tumaini Ibrahimu haikuwa. Yeye ni mwaminifu.
Abraham, why do you still believe in God and 10 years have passed?
Ibrahimu, mbona bado unamwamini huyu Mungu na miaka 10 zimepita?
Abraham will say, I know the one who promised me a child is faithful.
Abrahamu angesema, najua yule ambaye
He is faithful.
aliniahidia mtoto ni mwaminifu.
He is faithful.
Ni mwaminifu.
He is faithful.
Yeye ni mwaminifu.
God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
15 years gone.
Miaka 15 yapita.
Abraham, why I still believe in God?
Ibrahimu, mbona bado unamwamini huyu Mungu?
I believe majirani walianza kuongea.
Naamini ya kwamba neighbors started mocking him.
I believe majirani walianza kusema, he, ati anajiita baba wa mataifa.
I know neighbors started saying that he is calling himself father of many nations.
Alianza kuongea hivyo miaka 15 imepita.
He started believing this, and 15 years along the line has passed.
Ati alibadilisha mpaka jina.
Abraham changed the name.
Alibadilisha jina yake ati baba ya mataifa. Baba ya mataifa.
He changed his name, that is the father of many nations.
Wewe unaona hizo mataifa?
Are you seeing those nations?
Majirani I believe walianza kuongea.
I think neighbors started mocking him.
Marafiki najua walianza kuongea.
Friends started talking about him. Neema ya Bwana imedhihirishwa kwa watu wote.
Has appeared to all men.
Imedhihirishwa kwa watu wote.
And the many things that God promised me, I will see them because God is faithful.
Na yale yote ambayo Mungu aliniahidi nitayaona, maana Mungu ni mwaminifu.
Praise the Lord.
Amen.
The Bible says that if he said, will he not make it good?
Agano linasema kwamba kama alienda alisema, je, atakosaje kuifanya kuwa wema?
You are counting on years.
Wewe unahesabu tu miaka.
God is not counting on years.
Mungu hahesabu katika miaka.
God is counting on his word.
Mungu anahesabu katika neno lake.
If he has spoken, doesn't matter the years, he will make it good.
Bora amesema, haijalishi miaka, ataitenda kuwa wema.
He's not a man.
Yeye si binadamu, yeye sio mtu.
He's not a man. My sister is not a man to sin or repent.
Dada yangu nakwambia, yeye sio mtu ili atende dhambi ama ajutie.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Faith is being persuaded despite the natural fact.
Imani ni kuwa na uhakika pasipo hali ya kuona.
Contrary to hope, Abraham believed.
Hata pasipo na tumaini, Ibrahimu aliamini.
In hope, he believed.
Katika imani aliamini.
Contrary to time, he believed.
Hata katika hali yake ya
Abraham believed contrary to time, contrary to hope, contrary to anything. He believed God.
aliacha kuamini ama kuangalia hali yake ama wakati wake, lakini aliamini Mungu.
Aliamini tu. Hata kama hali ilikataa, aliamini.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
His body was as good as dead.
Mwili wake ilikuwa ni kama umeoza.
And Sarah's womb was as good as dead.
Na tumbo wa Sarai ilikuwa ni kama wafu, mfu ama wafu.
Yet he still believed.
Hata hivyo basi bado alikuwa ameamini tu.
Imagine.
Tazama hiyo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sarah na ripoti yake inasemekana hawezi zaa, ako is dead.
Sarah with a report eni ok onyal nyuol oseti.
Abraham na mwili yake situation inaongea na ripoti inasema hawezi zaa.
Ibrahimu gokang' mare wacho ni ok onyal nyuol.
But contrary to hope, he believed God.
To kata kamano kuom yie Noyie kuom Nyasaye.
God is telling me in the year 2026, the year 2030, the year 2050, the year 2070, he is going to the children, to his children, he will multiply grace and peace.
Mungu
But it is by faith that you will see it manifesting.
na ni kwa imani tu utaona ikitendeka.
Peace in your finances.
Amani katika mapato yako.
Peace in your health.
Amani katika afya yako.
Peace in your business.
Amani katika biashara yako.
Peace in your marriage.
Amani katika ndoa yako.
Peace in every circumstance of your life.
Amani katika hali yote ya maisha yako.
Grace and peace be multiplied to you.
Neema na amani itaongezwa,
But it is according
lakini ni
to faith.
kulingana na imani.
Hallelujah.
Haleluya.
So Abraham believed. Let's read 2 Corinthians chapter 7.
Tusome Wakorintho wa pili
Chapter 7, chapter 5, verse 7.
7 5:7.
Proof that God is not walking or going with what you see physically.
Ni kuwa na uhakika ya kwamba Mungu aenendi na vile unavyosikia ama vile unavyohisi,
He's going with what he said in his word.
anaenenda na vile anavyosema katika neno lake.
For we walk by faith and not by somebody.
Maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona.
For we walk by faith and not by sight.
Maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona.
When you walk by faith, you close your eyes to the things you see physically.
Ukienenda katika imani unafunga macho kwa vitu ambavyo unaweza kuona na macho.
Praise the Lord.
Amen.
We walk by faith.
Tunaenenda katika imani.
Look here, you cannot walk with two eyes when it comes to spiritual life.
Ikifika mambo ya kiroho huwezi ukaenda na mambo ya kuona na macho.
When it comes to the spiritual eyes, you have to walk with one eye.
Ikifika mambo ya kiroho lazima uenende na macho ya macho moja ama jicho moja.
Macho moja. Faith.
Imani.
And faith is what God says
Na imani ni yale ambayo Mungu amesema ama kitu kilichoandikwa na Mungu.
or what God has written. What is written?
Nini kimeandikwa?
Only that is what you should walk by.
Hiyo peke yake. Basi hiyo tu ninakupaswa uenende nayo.
Walking by faith or walking by the word closes your eyes of your physical eyes.
Kuenenda katika imani inakupaswa ufunge macho na ufunge macho yako ya nje ya kuona.
And close your physical eyes and open your spiritual eyes that looks into the word.
Funga macho yako ya nje. Kisha ufungue macho. Fungua macho yako ya kiroho ya upate neno katika andiko.
And that big giant will be a small thing.
Kisha hiyo kitu jitu ambacho ni kubwa kitaonekana kidogo.
We always see that our problem is so bigger because we are focusing on our problems.
Zaidi. Tunaangalia tu changamoto zetu.
Your thoughts on your problem and you forget on what God said.
Umejiweka unafikiria changamoto yako ama hali yako na unasahau yale ambayo Mungu amesema.
What God says is the final.
Yote ambayo Mungu anasema ndiyo mwisho.
It is the reality.
Hiyo ndio ukweli.
It is the truth.
Hiyo ndio ukweli.
Stop focusing on facts.
Wacha kuangalia mambo ama vitu za macho.
Vitu za kuona, vitu za kuguzwa, wachana nayo.
Things that you can touch, that you can see, leave them alone.
Let's go to chapter 4 verse 18, the same chapter. I love that chapter 4 verse 18.
Wakorintho wa pili 4:18.
This is my favorite.
Hii ndio somo langu ambalo naipenda.
While we do not look at the things which we see, which are seen, but at the things which are not seen. For the things which are seen are temporary, but the things which are not seen are eternal. Praise Jesus.
Amen.
Tell your neighbor, the things that are seen can deceive you.
Mwambie vitu ambavyo unaweza ukaona inaweza kudanganya.
Praise Jesus.
Amen.
Mwambie jirani yako, what you see can deceive you.
Mwambie yale ambayo unaona inaweza kuwa ni ya uongo kwako.
Ne ngise gi dholuo ni gik mineno go nyalo wuondi, biro wuondi.
Mwambie kwa lugha ya Kijaluo, yale ambayo unaona yanaweza.
You want to overcome.
Unataka ushinde.
You want to see your prayers being answered.
Unataka uone maombi yako yakijibiwa.
Get the form of Jesus.
Basi chukua rada ya Yesu.
In your form ya kuwin.
Chukua rada.
Opak Yesu.
Amen.
Look here, even if you pray and fast, if you don't have faith, you are wasting time.
Hata kama uombe na kufunga na huna imani, unaharibu wakati wako.
Prayer and fasting is okay, good. I always do it. But you mix everything you do in Christ by faith.
Mimi napenda maombi na kufunga.
Na unapata kila kitu kwa Mungu kwa njia ya imani.
You do it by faith. Hata maombi bila imani ni kupoteza wakati.
Even if you pray without faith, you are doing nothing.
Hallelujah.
Amen.
Everything, you have to mix this thing. Mix it by faith. The Bible says that whatever you do, mix it by faith. Whatever you say, mix. Faith is the way of life in Christ.
Biblia inasema ya kwamba chochote ambapo unafanya iongeze na imani.
What you see is temporal.
Yale ambayo unaona ni ya muda tu.
You can change it with what is not seen.
Unaweza ukayabadilisha na yale zisivyoonekana.
Hallelujah.
Amen.
What is not seen is the word of God. You cannot see it.
Yale ambayo huwezi ukaona ni neno la Mungu.
Opak Ruoth.
Amen.
But if you believe it,
Na ukiamini kisha uinene, kisha baadaye utaona.
and you speak it, then later you will see it manifesting what God has said.
Utaona yakidhihirisha yale ambayo Mungu amesema.
Have what God has said.
Yale yote ambayo Mungu amesema kuwa nayo.
Believe what God has said.
Na uamini hilo, kisha uenende na vile Mungu anasema.
And walk with what God has said. And you will see what God has said.
Kisha utaona jinsi vile Mungu anasema.